Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ashukuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoshikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu, tunaendelea na darasa letu, tukiendelea kuzungumzia haki za mume kwa mke na haki za mke kwa mume, ambapo bado tungaliki tunazungumzia haki za mume kwa mke wake, bi maana yale ambayo mke anawajibika kumtekelezea mume wake, au yale ambayo amehimizwa, yale ambayo mke amehimizwa na sheria kumtekelezea mume wake. Ndugu zangu Waislamu, durus bado zinaendelea na tutafikia hatua pia vile vile kuzungumzia yale ambayo mwanamume anawajibika kumtekelezea mke wake na yale ambayo mwanamume amependekezwa, amehimizwa na sheria kumtekelezea mke wake. Kwa hiyo wakati tunapokuwa tunazungumzia haki za upande mmoja, si kwamba hakuna haki za upande mwingine, bali tunazungumza na kila kitu na wakati wake. Hatuwezi tukazizungumza zote kwa wakati mmoja. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo pia ambayo mwanamke anapaswa kuyatambua ni kuwa anna adaa haqqi zawji tariqun li adai haqqi llahi azza wa jalla, ya kuwa kutekeleza haki za mume au haki ya mume ni njia mojawapo ya kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke hatochukuliwa kuwa ametimiza haki za Allah subhanahu wa ta'ala maadamu hajatimiza haki za mume wake. Na ndio maana alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake akisema, walladhi nafsi biyadihi, Mtume anaapa, anasema Mtume, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, bi maana anaapa kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema, la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddi haqqa zawjiha, ya kuwa mwanamke bado hajakamilisha kutekeleza haki ya Mola wake mpaka pale ambapo atakapotekeleza haki ya mume wake. Bimaana mwanamke hatohesabiwa kuwa ametekeleza haki za Allah vilivyo mpaka pale ambapo atakapokamilisha pia haki za mume wake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaendelea akisema, walau sa'alaha nafsaha wa hiya ala qatabin lam tamna'uhu, hata mume akimuomba mke wake, ni maana akimuhitaji mke wake kwa kutekeleza ibada ile ya ndoa, hali ya kuwa mke yupo kwenye nini, wanasema ala qatabin, yupo kwenye kile ambacho kinachowekwa juu ya mnyama kile. Tayib, kuna kile ambacho huwa kinawekwa juu ya farasi au juu ya ngamia ili mtu apande aweze kuikaa na kustawi vizuri. Sasa Mtume anasema hata kama mwanamke atakuwa yupo sehemu ile au atakuwa yupo juu ya kipandwa, mume wake akamuhitaji, mwanamke hana haki ya kufanyeje, ya kumkatalia mume wake. Tayib, hii yote inakuja kuonyesha nafasi ya haki za mume kwa mke wake. Bimaana mwanamke hatochukuliwa kuwa ametekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala, haki za Mola wake, maadamu bado hajakamilisha haki za mume wake. Hii ikaja kuonyesha ukubwa na nafasi ya haki za mume kwa mke wake. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwanamke ambaye anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ana hofu ya Allah, ana hofu ya Mungu ndani yake, ndani ya nafsi yake, kuweza kukamilisha na kutekeleza haki za mume wake juu yake, na atambue ya kuwa hatochukuliwa wala kuhesabiwa mbele ya Allah kuwa amekamilisha haki za Allah maadamu bado hajatekeleza haki za mume wake. Jambo lingine, tajibu ala zawjati talbiyatu haqqi zawji fi lfirash, ya kuwa mwanamke anawajibika kumwitika mume wake kwenye kitanda, yani bimaana kutekeleza haki, kutekeleza ibada ile ya ndoa. Tazama hadithi kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema ya kuwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, sema Mtume Muhammad Allah amsalie na msalimishe ya kuwa idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mwanamume atakapomuita mke wake kwenye kitanda chake, faabat, mwanamke akakataa. Hii inakusudiwa bimaana mwanamume atakapomuhitaji mke wake tekeleza tendo la ndoa, faabat, mwanamke akakataa, fabata ghadbana alaiha, kisha mume akawa amelala amechukizwa na jambo hilo, kitendo hicho cha mke kukataa. Mume akawa amelala hivyo amekasirika, amemkasirikia mkewe kwa kitendo hicho. La'anatha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanamlani mwanamke huyo mpaka pale ambapo asubuhi utakapopambazuka, yaani maana asubuhi itakapofika, watamlani usiku mzima malaika. Na katika baadhi ya riwayat nasema ya kuwa la'anatha almalaikatu hatta tarjia, malaika watamlani mwanamke mpaka atakaporejea, yani maana mpaka atakapoitika wito wa nani? Wa mume wake, na kwenda kutekeleza ibada hiyo ya ndoa. Tayib, isipokuwa pindi ambapo mwanamke atakapotubia akaacha hilo jambo, akatubia kwenye hiyo dhambi aliyoifanya na akarejea kwa nani? Kwa mume wake. Na pia vile vile mwanamke ambaye atakuwa yuko na udhuru wa kisheria, hii hukumu haiwi juu yake, hapati laana yoyote ile, kama vile maradhi. Mwanamke kama ni mgonjwa, ana maradhi sawa. Kwa hiyo mume wake hata kama atakuwa amemhitaji, lakini maradhi ambayo mwanamke yuko nayo yanamzuia yeye kuweza kuitika wito wa mume wake, kuweza kuitika kutekeleza ibada hiyo na mume wake. Au mwanamke yuko kwenye hedhi, kwenye siku zake, au mwanamke ambaye yuko anafunga saumu ya wajib. Tayib, hizi ni moja katika dharura ambazo zinakubalika kisheria. Tayib, lakini kinyume na dharura yoyote ile ambayo inakubalika kisheria, mwanamke ni wajibu kwake kuweza kumuitika mume wake na kutekeleza ibada hiyo. Akikataa basi atambue ya kuwa malaika watamlani mpaka pale ambapo atakapoitika wito wa mume wake na akatubia kwa lile kosa ambalo alilolifanya. Tayib. Na ndugu zangu Waislamu, nadhani haya mawili ambayo tumeyazungumza kwenye darasa hili la leo yanaeleweka. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tu miongoni mwa wale ambao ni wasikilizaji na watekelezaji baada ya kusikia maagizo na mafunzo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta Wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.